Itategemea kama timu zote zitafika kwa tofauti ya alama moja, itakuwa ni dabi kubwa na ngumu pengine kuwahi kutokea kwenye historia, kwa sababu huu bingwa Simba anautafuta kwa ubaya ubwela, Yanga naye anapambana na huu ubingwa. Kwa kama Yanga atashinda mechi zake mbili dhidi ya Prisons, dhidi ya Dodoma, means Simba naye akashinda mechi zake mbili dhidi ya Ken Gold na Kagera, means tutakwenda kwenye dabi ambayo Simba anahitaji alama tatu, Yanga anahitaji sare kuwa bingwa. Kwa hiyo hapo Simba atakuwa na push zaidi, Yanga naye ana push zaidi, sababu hakuna kitu kizuri na kitamu kama kuchukua ubingwa kwa umemfunga mtani wako.
Na ndio mechi ya mwisho sasa.
Yaani ile ni fainali. Ile ni fainali. Kama kuna maandalizi yamewahi kufanywa na hivi vilabu kuelekea dabi, basi haya hayajawahi kufanyika ambayo yanakwenda kufanyika.
Lakini ni siku mbili tu mara baada ya mchezo tarehe 28 kwa timu zote. Ni siku mbili tu za maandalizi.
Kivipi?
Kifupi. Wanamaliza mechi zao tarehe 22, 23, 24, 25 dabi.
Waende uwanjani wacheze, kwa sababu masaa yatakuwa yamepita zaidi ya 48. Kwa hiyo waingie uwanjani wacheze. Sisi tunahitaji kuona mpira mzuri ukiwa unachezwa, umeona? Na hapa katikati wamepumzika sana. Kwa hiyo kama wewe una nguvu ya kuchezesha kikosi B kwenye hizi mechi mbili, chezesha kikosi B. Pumzisha kikosi chako kwa ajili ya dabi. Lakini hakikisha hizi mechi mbili ufungwe, kwa sababu unaweza ukawa unasema unapumzisha, dabi yenyewe ukafika ubingwa ushaamuliwa. Sababu leo Simba akipigwa mechi ubingwa umeisha. Yanga akipigwa mechi, Simba anaingia kwenye dabi akiwa na advantage ya alama mbili. Kwa hiyo Simba ataingia kwenye dabi atafuta sare. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa kushinda hizi mechi tatu kwa kila timu. Na nakwambia tarehe 25, tarehe 25. Yeah.
Pazito.
Yeah, chukulieni poa tarehe 25.
Pazito.
25 kuna hatari. Kwa sababu kila mwenye hasira anataka kuimaliza tarehe 25. Simba kama ana hasira mpaka leo hajaposti anataka kuimaliza tarehe 25. Yanga naye anasema haiwezekani mtusumbue miezi mitatu tunalia. Abaki.
Nakutana hapo.
Hapo unakutana na Pacome na Mpanzu wanakimbia kama nini.
Tunasema hawezi kuchukua ubingwa bila kumkaba Pacome, hawezi kuchukua ubingwa bila kumkaba Mpanzu.
Sasa ndo alikuwa anasema subiri tuone. Mpanzu yupo, Pacome yupo. Wote ni PP. Tunafanyaje sasa?
Dakika 90 zitaamua.
Wewe unahisi nani anashinda?
Hisia kwa kwenye mchezo wa dabi. Au tabiriki.
Lakini unahisi nani ana advantage? Shinda.
Advantage ya kushinda? Hapana, sitaki kusema nani ana advantage ya kushinda. Wote wana timu nzuri.
Kwa nini?
Wote wanajiandaa.
Wewe unaogopa.
Hapana, siogopi.
Ila kwenye hizo timu wewe una chama lako.
Hapana, sina chama hapa.
Chama lako ni lipi?
Coastal. Wewe unaamini nani anashinda?
Kwenye makaratasi Yanga ni favorite. Lakini makaratasi siku zote hayachezi. Kuna makaratasi afu kuna uhalisia. Inawezekana Yanga ni favorite kwenye huo mchezo akaamka vibaya. Unaona? Au unashangaa umecheza red card nini, mechi imekuharibikia. Watu wanakufunga. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba Yanga ni favorite kwa sababu ya head to head record, quality aliyokuwa nayo, lakini Simba nao wana timu nzuri ya kwenda kucompete. Kwa hiyo inategemea hiyo siku nani ataamka vizuri. Mimi nimewahi kushuhudia Simba mbovu inamfunga Yanga, Yanga mbovu inamfunga Simba. Kwa mfano nakumbuka ile dabi ya Zawadi Mauya anafunga goli la mbali. Ni Yanga mbovu, Yanga tia maji, Yanga ya bakuli. Lakini ilienda kumfunga Simba ya kina Miquissone. Kwa dabi always hainaga mbabe. Inategemea umeamka vipi vizuri. Lakini kwa ninachosikia kwa watu ambao wapo miaka mingi kwenye nchi wanakuambia ukiona Yanga anafungwa na Simba basi ujue Yanga kuna migogoro. Ndio.
Kwa sasa hivi hakuna migogoro.
Yaani wanasema hivi wazee sasa wenyewe, wazee wa ambao wamekula chumvi, wanajua vizuri Simba na Yanga. Wanakuambia siku ukiona Simba kamfunga Yanga, ujue Yanga wana migogoro, hawana utulivu. Ndio.
Na sasa hivi hawana migogoro Yanga.
Hawana migogoro ndio. Na wengine wanasema kwamba Yanga hajawahi kupoteza dabi akiwa ametokea Zanzibar.
Hey, Hansi.
Ndio maana mechi yake na Dodoma kaipeleka Zanzibar.
Mechi yao ndio wanacheza Zanzibar.
Anacheza Zanzibar.
Jamani, hayo ni maneno ya watu ambao tayari wamekula chumvi.
Hansi, mbona hiyo ya kutokea Zanzibar nimeisikia leo. Au
Jamani, nasema hivi, ukiwasikiliza wao ambao wamekula chumvi, wazee wetu wanasema hawana kumbukumbu ni lini Yanga amefungwa na Simba akiwa anatokea Zanzibar.
Kinatokea Zanzibar.
Wao wanakwambia Yanga akitokea Zanzibar kuelekea kwenye dabi anakuwaga ni mbaya sana.
Na pia walikuwa wanasema kukiwa kuna kombe uwanjani basi usilete Young Africans.
Hatari, ni hatari, ni hatari. Kwa hiyo msimu huu Simba anakwenda kucheza fainali mbili. Tayari amecheza fainali ya Confederation na ana fainali ya dabi. Adeki.
Sasa tukizungumzia viwango vya mchezaji mmoja mmoja kwenye vilabu vyote viwili vya
Uwezo. Timu zote zina wachezaji wenye quality, ingawa kuna maeneo wanazidiana. Kwa mfano eneo la goalkeeper Diarra ni bora kuliko Kamara big time. Eneo la mafullback Simba wana mafullback wazuri kuliko Yanga kwa sasa, kwa maana ya Kapombe na Zimbwe no doubt wanaanza. Eneo la macenter back Simba wana Hamza, Yanga wana Job. Eneo la midfield huwezi kumwacha Aucho, huwezi kumwacha mtu kama Pacome Zouzoua, huwezi kumwacha mtu kama Jean Charles Ahoua. Eneo la pembeni huwezi kumwacha mtu kama Clement Mzize, huwezi kumwacha mtu kama Mpanzu Elie. Mbele pale huwezi kumwacha Dube kwa sababu ni miongoni mwa matop scorer kwa sasa. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia hizi timu zote vikosi vyao, kuna maeneo Simba wanaingia na kuna maeneo ambayo Yanga wanaingia. Kwanza sijajua upande wa kulia itakuwaje, lakini upande wa kulia kama ataanza Mwenda au Kibwana, ana kazi kubwa ya kupambana na Elie Mpanzu. Ana kazi kubwa kupambana na Elie Mpanzu.
Kwa kuna mtu atakuwa apatikana na kubata na mpango.
Lakini kwa upande wa Yanga kwenda Simba, ni changamoto.